Hebu oya.
Eh.
Kwanza mimi timu yangu iko.
Wewe njoni njoni, timu yako ile kule bwana.
Oya, timu yangu iko wapi kwanza? Iko?
Ile mpira, ile mpira kwanza, ile mpira.
Hiyo ndio timu yangu.
Ile mpira kwanza.
Kwa hiyo sasa tunashinda wapi?
Njoni hapa, njoni hapa, njoni mstari. Njoni mstari mmoja hapa.
Wapi? Tunashinda huku.
Njoni mstari mmoja.
Okay, haya haya.
Tunatona si.
Hiyo ndio timu. Hii. Baba nitakuhifadhini nyie.
Unajua bila wewe matoto.
Tayari?
Leo tuna shibua shibua, tupo katika uwanja wa shibua shibua.
Shibua shibua leo hadi ni lazima nikuoneshe.
Nani?
Leo lazima nikuoneshe.
Wewe ndio
Kakae kule.
Wanangu tunashinda au vipi?
hujakiona tu. Okay.
Tunashinda. Okay sasa.
Okay.
Pasi pasi. Pasi pasi. Pasi pasi.
Subiri. Fukuza, fukuza.
Sasa mbali huko.
Fukuza. Wakaba kamata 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 kamata.
Anu anu anu. Anu sio kama Messi. Anu. Anu.
Fukuza. Fukuza, piga piga.
Nzuri. Anu. Anu anu anu.
Ayo pia yako kumbe.
Nzuri.
Wewe. Wewe, leta hapa, leta hapa, leta hapa. Leta hapa. Leta. Leta hapa mie. Mie, leta hapa, leta hapa, leta hapa.
Bwana mbona unagusa? Hayu mpira
Kwani kipa nani? Kumbe
Hezi bwana.
Huyu
Kumbe kule.
basi nilijua yote anakamata tu mpira. Hiyo hezi ndio yapigwa tu bado. Baba.
Kanibia buku. Baba sasa nilikuwa na kofia yangu mama.
Lete mbele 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 mbele.
Wahuni hawa.
Subiri. Hiyo lete nipasie mie.
Wahuni hawa.
Bana.
Njoni bwana.
Watoto watatu hao. Hebu njoni njoni kwanza njoni.
Njoni, hebu njoni kwanza.
Bwana mkubwa, wewe mpira unacheza kama nani wewe? Wewe unacheza mpira kama nani?
Sogea.
Kwa mchezaji gani ambao unampenda wewe?
Kama Haaland,
Mchezaji gani ambao unampenda wewe?
Yule chekesha chekesha kwa.
Kama Ronaldo.
Haaland.
Kwani Ronaldo akishinda goli anafanya vipi?
Hivi.
Hivyo. Mwingine Ronaldo akicheza akifunga goli Ronaldo anafanya kama vipi?
Akimaliza.
Mwingine.
Mwingine hebu.
Ronaldo.
Akisherehekea. Anakimbia.
Ronaldo? Hebu subiri ni kwani Ronaldo si huwa anasema ile su si nini au? Hivyo. Ndio sijui.
Sivyo.
Huyu ndo anajua huyu.
Hem, twende twende.
Hebu tena.
Kama vipi?
Hivi.
Waya ndio.
Haya, mwingine nani anajua Ronaldo akishinda anafanya vipi?
Na hivi.
Hivi. Wewe mbona bangi wewe?
Mbona bangi wewe hivyo?
Huyu mtoto asema Ronaldo akishinda anafanya hivi.
Matusi hivyo. Matusi hayo.
Afanya hivi.
Sasa yuko hapo dogo wangu Chale yule.
Pale. Kashaondoka.
Njoo nani, njoo njoo njoo. Sasa dogo, njoo hapa nikuhoji kidogo. Sio na wasiwasi. Sasa bwana, mbona wewe unapenda kucheza mpira na uwanja? Kaeni hivi pasionekane huko. Nyekeni nyuma yake, kaeni nyuma yake. Unataka uwe kama nani kucheza mpira?
Sema.
Mbona uone?
Nataka kama ni wewe Messi.
Si sema kama uwe kama mama.
Njoo njoo, kama hawezi njoo dogo huko, njoo. Njoo. Mimi bwana wewe naona kama umeregea, umekaa kama unataka kuuza kuni kwenu. Una malengo gani na mpira wewe?
Mimi nataka nije kuwa Haaland.
Haaland. Mama.
Huyo Haaland ankaa pale kule.
Haaland angakweleke.
Kaikwereko huyo. Anka huko.
Wapi? Kibanda maiti.
Huko nchi za nje huko Ulaya ehe.
Ula. Cheza. Lakini wewe na imani wewe ukimaliza skuli wewe utaenda uza maandazi wewe.
Sisi maandazi mimi kwa mchezaji.
Uza mchezaji bora. Uwanja wenu vipi huu? Mbona siuoni vipimo?
Uwanja wenyewe hauna. Hata mboksi hauna.
Hauna box.
Kwani mshae kuja kukaguliwa uwanja?
Kuna magari tu.
Mna magari? Huu uwanja wapi huu?
Magari.
Unaitwa Magae? Ina maana huu uwanja Magae.
Magari.
Uwanja Magae.
Ehe.
Ndio jina la mdo huko uwanja Magae.
Oya, huu uwanja unaitwa Magae huu.
Sasa nakwambieni nyinyi mkiwa vipaji mtakuwa wakali au vipi?
Sije kaja kajikata na Magae. Mambo vipi? Wewe unafanya mazoezi hapa? Unafanya mazoezi nani hapa?
Nataka muwe wakali. Muwe kama Messi.
Ndio.
Mimi enzi zangu kwa nafinya nafinya finya kutoka hapa mpaka kipa nafinya nafunga goli.
Saa 10.
Mimi nilikuwa naitwa Chango Nje, ilikuwa inaitwa nani?
Sasa hii hali ya baadaye nini hawayaoni hao?
Chango nje.
Ilikuwa inaitwa nani?
Chango nje.
Ndio mimi nilikuwa Chango Nje namba 9 mgongoni.
Lakini hapa mchezo bila viatu hapa.
Nilikuwa mkali.
Kama mie.
Wewe si mkali, mkali ndimu.
Wewe ushacheza bila viatu.
Haya bwana.
Mimi sasa
Hey, oya.
Eh?
Wanacheza bila viatu kumbe hapa.
Unacheza nini bila viatu?
tunacheza
Bwana huyu mnamuona huyu? Hali hiyo ndio itakuja kuwa kama Ronaldo. Mbona mnene sana wewe?
Ronaldo mie.
Wewe Ronaldo Dilima.
Sasa kwa moja.
Unakula kilo ngapi wewe?
Kilo moja tu basi.
Ule viatu ule.
Eh?
Kilo moja.
Unakaa kilo moja? Unaonekana wewe punguza upige mazoezi sana. Oya, hamumkabi huyu.
Tunamkaba.
Mpigeni mabuti ya konde huyu. Au vipi?
Ndio.
Oya, dogo, unaweza kwenda mbio, mna mbio. Mna mbio, mkimbia bwana.
Kimbia kidogo.
Hi, anjiweza kibonge. Haya bwana, asanteni sana eh. Nakutakieni mchezo njema, aloshinda leo atapata zawadi. Tumefahamiana?
Ndio.
Tumeelewana eh? Lakini mmenipiga buti, mmeniingia wenyewe, mmenipiga buti, mmenivua na kofia. Hamuoni haya nyie? Na kwanza leo, kibonge nipe 5. Punguza kula.
Oya.
Umesikia?
Wenzetu
Si ubaya bado umesema mama.
ubaya ubaya. Haya hapa hapa ni uwanja ule ulikuwa ni uwanja wa Magae. Uwanja huu wa Magae unapatikana maeneo ya Mwanakwerekwe. Uje kuja hapa, fanya siku uje katika uwanja wa Magae katika maeneo ya Mwanakwerekwe. Hebu hii maiki hamna. Hapa ni Magae.
Hapa ni Magae daraja hili. Hili daraja la ubaya hili
Hili ndo daraja ambayo lililetwa pua ya ng'ombe, halikauki hili.
halikauki maji.
Hili halikauki. Halijai kukauka maji ile siku zote.
Hili walikuja Wachina wakasema Wachina hili daraja, walikuja Wachina wakasema hili daraja bwana halikauki maji hili.
Kwa
Automatiki yake, kwa sababu hili ni daraja ambalo lilojengwa mwanzo, ili tangu Shamsi Vainahoza mpaka leo hili daraja halijafanywa marekebisho. Ndio hali yake unaliona hili daraja. Tunaomba viongozi hawa kidogo walifanyie mtaa nini hili angalau walijengee. Unaona?
Hili daraja liko sehemu gani? Liko msikiti wa Mwalimu Hussein, msikiti ule pale mbele.
Mwalimu Hussein. Pale mbele.
Ili
Alafu njia hizi lazima zitoe fursa miundombinu kidogo.
umeona? Ili daraja halije kukauka maji hata siku moja hapa pote hapa. Kwa sababu kama leo jua kali, lakini haya maji yanatokea wapi sasa?
Haya maji mimi yanaonekana anatoka chini ya ardhi.
Maana naona siku zote hapa maji hapakauki maji.
Kwani maji yanatokea wapi? Si chini ya ardhi. Ndio haya yanatoka chini ya ardhi haya.
Sasa kuchimba kote mitaro nini, maji sio yachukue hapa tu.
Maji bwana. Wape challenge wale pale wale.
Hapa ndo ubaya ubaya.
Wale vijana wale tukawape challenge.
Wapi?
Au vijana wale kule wakubwa.
Hapo ubaya ubaya. Mambo vipi? Vipi fresh?
Alafu wewe subiri kidogo, subiri kidogo.
Hebu subiri basi tupige story kidogo.
Subirini kidogo hapa.
Subiri kwanza tupige story.
Subiri kidogo.
Subiri basi.
Subirini kidogo.
Subiri basi.
Tuna challenge tu hapa.
Mambo vipi? Mimi nina swali, mimi nina swali, mimi nina swali, mimi nina swali hapa.
Tuna swala lako moja tu, swala tu. Swali moja tu.
Subiri kidogo tuweke kwa hivi tuweze kupata hii selfie. Mimi nina swali. Swali langu mie dogo tu.
Njoo chukua nayo.
Hapa sote tupo hapa. Eti kwa mfano labda mimi nasafiri au kuna mtu kasafiri alafu anakuachia mabinti zake watatu umlindie mpaka atakapokuja, alafu wewe mke huna. Vipi? Akija atawakuta salama mzee?
Atakuta salama kwa sababu sikanambia niwalinde.
Au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo fresh kabisa na wakuta salama.
Ndio nawakuta salama kwa sababu kanambia niwalinde.
Kwa hiyo kama asingekwambia uwalinde ingekuwaje?
Ingekuwa akirudi tayari mie. Ndio hivyo.
Au vipi? Lakini kwa vile kasema walinde kodo unaweza kuwakuta salama, sio?
Tawalindia. Ndio.
Haya. Sasa leo nasikia ndo kuna mechi ya Simba na Yanga kweli?
Mechi ya Simba na Yanga leo.
Au leo kuna mechi gani kwani?
Leo Simba anacheza eh?
Simba.
Ah, sasa Simba leo anacheza, kama ta kamera mara moja. Simba leo anacheza leo. Simba anacheza Simba.
Ngoja ulize moja atamaliza.
Hebu picha unaipata vizuri hapo?
Picha hapa nipate nimepata.
Leo Simba anacheza leo. Sasa vipi? We, Simba Yanga kwanza? Kuna timu? Kwa hiyo unawaambiaje wana Simba leo?
Wana Simba ajikaze tu. Wachukue pointi 3 waondoke na ushindi.
Au vipi?
Basi.
Kwa hiyo Waarabu nyinyi hamuogopi kwani?
Waarabu hatuwaogopi kwa sababu wacheza mpira na sisi tunacheza mpira.
Au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa wanacheza nage nyinyi mnacheza mpira mngeogopa.
Ndio, kwa sababu ingekuwa ni vitu viwili tofauti tungeshangaa kwa nini wacheza nage wakaja kucheza mpira wa miguu.
Au vipi?
Ndio.
Haya, kwa hiyo ukiachiwa mabinti hao watatu ndo hawezi kuwakuta salama mwenyewe.
Kama akiniambia niwalinde atakuta vile vile, lakini akiniambia tu akiwaacha tu ndani hivi na vita nao mimi.
Au vipi?
Japo mmoja
Kwa japo kwa mmoja akija mtu unamwachia na mimba fresh yani.
fresh.
Au vipi? Jina lako nani kwanza?
Ndio. Naitwa
Abdullah. Wewe boda boda.
Ndio.
Sasa kijiwe chako kiko sehemu gani wewe?
Kiko makaburini.
Kwa hiyo kwa mfano mtu labda ndo anataka boda boda wewe aje akuchukue, yani umpeleke safari zake nini? Wewe si unafanya issue hapo?
Ndio.
Kwa hiyo akutafute maeneo gani?
Makaburini.
Makaburini ndo ulipo wewe.
Ndio.
Unaendesha vizuri mzee?
Ndio.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Eh?
Niko vizuri.
Kwa hiyo unaweza nikapanda hapo fresh.
Wewe tu.
Okay, poa basi. Oya, tayari mwanangu. Mambo vipi?
Baba, sijala.
Mwanangu wewe si Simba rafiki yangu. Wewe si Simba mwanangu. Wewe si Simba.
Sijala mtu, sijala.
Sawa, subiri kwanza wewe Simba.
Subiri, mimi sijala.
Leo Arabu unaogopa.
Oh, mbona unakuwa kama Simba mwanangu?
Unaniogopa kwa sababu mimi nina ndevu.
Nakuogopa vipi?
Huyu anaogopa Waarabu kwa sababu mimi nina ndevu hizi.
Naogopa Arabu vipi yani?
Unaogopa Waarabu.
Nipe kepu, nipe kepu, nipe kepu, nipe kepu, nipe kepu.
Leo unafungwa. Leo unafungwa.
Nataka challenge moja.
Leo unafungwa.
Afungwe, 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 afungwe.
Leo unafungwa. Unafungwa.
Afungwe, anafungwa na nani?
Unachukua pointi ngapi sasa hiyo leo?
Anafungwa na nani?
Unafungwa na Waarabu leo.
Sawa pale.
Unafungwa na Waarabu leo.
Afungwe, hizo Arabu anacheza na nani leo?
Leo.
Na Simba au vipi?
Leo Waarabu wanacheza na Simba.
Basi Mwarabu atoboi.
Au vipi? Sasa kwa mfano mzee, mimi ndo nakuwa, yani mtu ndo anaondoka na kuacha na mabinti zake watatu. Vipi anaweza akakuta kwa salama?
Yaani mabinti yake watatu vipi yani?
Yaani ndo yeye anaondoka naye na mkewe, umeona, alafu ndo ile nyumba ndo anaiacha pa, bana binti zangu hapa watatu, wewe ndo nakuamini kwa.
Anaiacha. Mimi kama mimi kwanza sitotaka ni kwamba niachie. So binadamu sisi tunajuana.
Kwa sababu hutaki kuacha wewe.
Sitaki sababu lawama.
Sasa lawama pia katika kuacha binti zake tu mara moja ile mpaka atakapokuja kama ndani ya siku 3 4 hivi.
Mimi sitorizika niachia mabinti zake. Kwa binadamu ndo sisi.
Sasa una wasiwasi gani wewe?
Wasiwasi wangu mimi kitu gani? Wasiwasi kwamba wewe yani kwamba unajaribu yani uonekane una jema, lakini pia jema lako halijikuonekana kwa kosa dogo tu. Kwa hiyo mimi nitanusuru wale watoto bora nao waondoke.
Aondoke nao. Kwa hiyo akuachie nyumba tupu.
Aondoke nao, aniache mie tu kama mimi.
Kwa hiyo unaogopa kiufupi vishawishi.
Naogopa vishawishi.
Sasa inawezekana.
Inawezekana pia kwamba labda wewe umenyoka hivi, lakini sasa ndo binadamu. Na sote ndo binadamu. Ndo sie. Kwa hiyo jambo dogo tu.
Au unaendelea? Wewe unaendelea hivi sasa.
Mie nenda hivi.
Wewe boda boda sehemu gani sasa?
Mie boda boda Kwerekwe wewe.
Na maana yule Koreko na nyote kijiwe chenu Koreko.
Kwerekwe.
Kwa hiyo mnachukua watu kuleta huku ndani tu.
Mtu kama anataka kwenda zake hata leba pia anapelekwa. Sio watu kutua huku ndani tu, hata leba.
Eh bwana. Hujaniambia jina lako lakini.
Na ufali naitwa.
No fal sio. Basi wewe poa mwanangu. Vipi tuje huko? Tuweze tukawape hai mara moja shikaji. Mambo vipi? Kwanza hii maskani gani?
Yeye pakana na bayo bayo.
Hii maskani gani kwanza? Hii kuna waimbaji kasida hapa. Mambo vipi? Kuna wanaimba kasida. Huyu jamaa atalipa mashairi ya kasida huko. Mambo vipi? Asalamu alaykum. Nakwambia hawa ni shabara je kwanza tunaona kwanza. Hebu nipe kwanza mistari ya kasida kwanza. Kasida gani ambayo umetunga?
Huyu huyu huyu.
Subiri kwanza, kuna kasida umetunga mpya ile.
Kasida mpya kwanza.
Kuna kasida ile mpya, subiri kwanza. Kuna kasida mpya ile pale.
Ali ali ali.
Jina langu hilo.
Kwanza.
Kuna kasida mpya ile pale. Subiri kwanza. Mimi nataka unipe mashairi tu ya kasida.
Tani.
Mimi nipe mashairi ya kasida.
Subiri hembo za subiri.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi kuna ile kasida yako ipi ile?
Ai.
Subiri, subiri, kuna kasida yako moja ile pale.
Salehe hiyo suri.
Ah, nilikuwa na mind kweli ile. Ile Hizbu ile. Ile inaanza vipi ile? Sisi tuna huzuni sijui wana Hizbullah. Makundi yamegawika. Ah, hii ndio kundi lao huyu. Hem tupe kwanza. Hem niimbie kwanza basi ile pale.
Sijui ile.
Ah, wewe unaikumbuka ipi?
Nishasahau. Sina nayoikumbuka sasa hivi. Sasa nakumbuka kijio tu kutafuta basi.
Ah, hii umeoa hivi karibuni mzee? Sure. Hii mboja na wewe mroho mzee.
Nimepata mitihani kadhaa ndio maana ile sija.
Umekamatiwa?
Bibi mkubwa alikuwa anaumwa. Kwa hapo masuala ya kasida zungumza na huyu na huyu.
Ah, subiri, tupo katika hiyo harusi yako kwanza, moja tualika.
Nimeshatoka huko sasa. Ndio hivyo ilikuwa bibi mkubwa anaumwa.
Anaumwa. Kwa kashapoa sasa.
Shapoa.
Ndio tualike sasa.
Si ndo harusi ishapita.
Ah ah. Unaweza hata kama chejio eti. Au vipi nani bosali?
Basi nakuarifu tu inshallah.
Lini? Ah! Kula, Mr. Kula, kula. Sina msoso wa harusi tumeukosa sasa basi hata kama.
Basi inshallah heri itakuja kwako.
Lini?
Atasubiri kwanza tuweka sawa kidogo.
Lini?
Subiri kwanza.
Eti huo msoso wake huo umealikwa ya harusi yake? Eh?
Hi. Ndio maana unazeeka.
Hujaalika watu harusi yako mzee.
Tayari.
Kakualika? Msosi ulikuwepo?
Kubwa tu. Lakini sasa hiyo siku alinialika la mimi kuna harusi nyingine.
Kwa hukuhudhuria. Eh. Sasa vipi?
Sasa kasida.
Eh?
Huyu tukatoa kasida.
Katoa kasida mpya. Eti kiongozi vipi umetoa kasida mpya?
Ah, sasa.
Hmm? Alafu mguu umefanya?
Suzi.
Eh. Watu kwa hiyo? Ah, baba watu kuna jina lake zuri ile. Tupe basi kasida mpya kwanza mashairi basi kidogo.
Ah, sijatoa kasida mpya.
Umetoa kasida gani? Tuimbie hiyo nini ndio kwa ngeni basi.
Ipi?
Sio hiyo mbona unaipenda sana?
Mungu anaipenda sana.
Mm. So chejio hiyo kasida.
Huyu ndio fundi huyu.
Ah, huyo fundi lakini yeye anasema sasa hivi muda wake wa chejio. Sasa hivi wewe ndo wekee basi mashairi hata kama bana mstari mmoja. Beti moja.
Basi mtu wake huo.
Ah, anazo kasida zake mwenyewe.
Sababu kila ukionekana hapa ndo
Anizonga huyu.
Ah, sasa wewe muda gani utakuja kufanya video sasa?
utakuja kuolewa.
Muda gani?
Unajua nani
Sasa muda kama huu kidogo clip hii ikiruka hiyo fresh.
Kiruka watu wanajua.
size itakuwa ngumu.
Ah, hiyo sio ngumu hiyo.
Nani
Hiyo ndo msanii sasa ndo anavyotakiwa kama sasa hivi.
kasida yoyote au ya mtu tu ambaye amewahi kuimba labda.
Yako wewe.
Ah, ya kwangu mimi.
Ehe.
Ah. Kwangu mimi.
Mic naika hapa, nasogeza hapa mic.
Ngoja anakukumbusha kidogo.
Ehe.
Yaani nikukumbusha kidogo.
Ndio.
Mkumbushe. Sina na kasida yake alikuwa safi kabisa kwa sababu watu wanakuangalia hapo sasa.
Ah, okay.
Watu watakomenti.
Sasa mimi nilivyokaa wananiangalia hivi.
Wewe si uko maskani bana, uko nyumbani bana.
Niko tafrani. Hata kama lakini kwa nike usmart
Chukua bodi ya
Mchukue, chukua juu, chini usichukue.
kidogo.
Chini usichukue. Alafu kuna siku utakuja kutuambia mwenyewe bana, siku njoni siku fulani tutakuja.
Au vipi?
Utakuja kutuambia bana, njoni siku fulani tutakuja sisi. Leo tuna record lakini kesho kutwa tutakwenda live.
Shehe nikumbusha kasida gani?
Nini phone vipi hizo? Unasikia mzee akipiga mashairi yake mazuri sana. Yasikilize uzuri huko mashairi. Yasikilize mashairi yake mazuri sana. Ina maana kasida zako mwenyewe ndio usijui mzee au ndo una paste na kukopi?
Ah, ndo namsikiliza huyo mzee kwanza. Sijajua.
Ah, basi huku anatafuta wewe tuimbie mashairi hayo ambayo unayapenda sana. Wewe si mtu wa kasida bana.
Ah, sio mtu tunaigiza tu.
Unaigiza? Ah, basi tuigizie mzee. Hata na sisi pia tunaigiza hapa.
Vipi? Ah, naikumbuka sasa.
Mzee sauti yako unasikia?
Mbona leo tunahitaji
Unanisikia? Tumsifuni kwa kweli tumwa wetu Mukhutwari, tumwa wetu Mukhutwari, aloletwa na kahari kwa lengo la yetu dini, aloletwa na kahari kwa lengo la yetu dini.
Safi kabisa. Kwa hiyo Mukhtar aliletwa kwa lengo la dini.
hiyo hapa.
Aha.
Hiyo ipi hiyo?
Ndio hiyo.
Ah, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ina maana kumbe tayari audio.
Audio hiyo.
Video.
Haina video.
Sasa Sasa mtu akitaka kazi zako anazipata wapi sasa?
Video. Unafanya kuigizia na huko ndo na pesa.
Baadhi ya hapo mwanzo ilikuwa tunatoa tu CD nini basi.
Lakini hamna account ya Facebook labda YouTube?
Hatuna.
Hamna. Madrasa gani hiyo?
Kahfi hiyo inaitwa.
Kahfi. Hichi kikundi au chuo?
Kikundi tu.
Kikundi. Sasa kwa nini hamna account sasa? Sasa mbona mnafanya mambo kilokali sasa?
Tulikuwa nao lakini ndio hivi mizinguo kidogo baadhi ya
Mizinguo. Sasa sio mlikuwa nayo wewe, kama wewe ulikuwa unatakiwa utengeneze account yako kwa sababu wewe ni msanii. Ili watu kazi zako Kwa hamtaki makodi nini?
hatujajiweka sana kwenye hayo masuala. Wapo wanapiga kodi.
Kwa hiyo unajifurahisha tu. Una lengo la kutafuta pesa kwa sababu
Na support tu kwa wenzangu hivyo yani tunaendelea.
hujui kama hela hiyo mzee.
Eti hela hiyo. Hatujajiweka sana kwenye masuala hayo.
Siku hizi YouTube inalipa, Facebook inalipa, Instagram inalipa, TikTok inalipa.
Ndio.
Sasa akaunti zote hizo wewe huna?
Hatujajiweka huko, lakini tuko kwenye mipangilio hiyo.
Kazi hizo hapo unazo, kushukuru Ramadhani utakuja kuipenda sana watu kazi zako. Maulidi, umeona maharusi. Utakuja kukodiwa ndo kama hivyo, ndo pesa inayopatikana mitandaoni, ukipata kiduchu na huko unapata kidogo.
Ndio.
Umeona, tengenezeni akaunti yenu, alafu wenyewe mnakuwa mnaweka kazi zenu ili mtu anapata kuziangalia, kwa sababu ndo kama hivyo, ukipata subscriber nini wakizidi watching time unapata kulipwa. Kazi nzuri sana rafiki yangu hiyo. Fanyeni video mwachie. Hiyo hiyo audio unaenda kutengeneza cover alafu mkaachia.
Ndio.
Umeona? Kwa msanii gani unaitwa?
Mimi naitwa Ibn Abbas.
Ibn Abbas.
Kitanda hicho.
Jina lako mbona kubwa sana, mbona kama nalisikia hilo jina? Ibn Abbas.
Inawezekana. Inawezekana.
Kuna ile video ile moja ya Idi na Mukhtar yule pale kama unakumbuka.
Thank you.
Haya.
Ndo nakumbuka hili jina unajua. Oh, kuna kina Ibrahim sio?
Ibrahim Mukhtar wale.
Tengenezeni account bana, nyinyi wasanii wakubwa, jina lako kubwa sana hilo.
Sasa inabidi cover hii uje utengeneze cover wewe shari la.
Tengeneza cover na kuna una post hizo na unatengeneza vitu mavumba nini.
Ndio.
Sheikh Ali vipi? Vipi kwema?
Usharidhika kitu na kizima hicho.
Hapo nisharizika. Hapo nisharizika hapo.
Haya.
Sheikh Ali bwana, una harakati nyingi sana za kimaisha. Unakuwa unakodiwa katika masuala ya umeme, masuala ya mambo ya vifaa hivyo vya audio. Sijui unazungumzia nini kuhusiana na masuala hayo hapo?
Yani hapo hebu sijakuelewa vizuri.
Una biashara nyingi ambazo unazifanya kama kufunga vifaa vya masuala kama ya umeme panapo maulidi, si unafunga umeme? Na vifaa vya maulidi kama vile maspika na sehemu mbalimbali unakuwa unatumika. Labda unalizungumzia nini hilo swala?
Lisala nalizungumzia kwamba kwa mtu ambaye kwamba anahitaji vifaa ndio kama wanavyoona wanavyoelewa kwamba huwa wanatafuta nani ambavyo tutampata aje kufanikisha shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja kwa sehemu hii ya Mwanakwerekwe, kwa mfano kama hii leo muda punde hivi naelekea kule Kinuni kwa Shehe Kombo, ule jamaa wa Kitanga kama unamuelewa, yule na shule yake ya wanafunzi wake yanaoa leo.
Ndio.
Kwa hiyo naenda kumfungia vifaa, bomba, kila kitu, kufanya shughuli yake. Kwa hiyo ni utaratibu ambao mimi nimejiwekea kama ni biashara yangu. Yote mteja akija huwa namtekelezea mahitaji yake, lakini sana natumia bomba, situmii Fidek, natumia bomba hizi madishi ya kawaida.
Ndio. Haya, yaani unakuwa unatafutwa kivipi, kwa namba za simu au una mitandao ya kijamii ambayo unatumia?
Amna, ni namba ya simu ya kawaida, na wengi wa namba za simu wanazo wale ambao kwamba kila mwaka wanakuwa na shughuli za maulidi kama madrasa fulani, namba zangu wanazo. Kwa hiyo huwa natumia namba zangu kwa kunipigia na kunieleza, bwana, siku fulani kutoka na shughuli fulani, kwa hiyo nakuomba ulete mitambo. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo.
Haya, sasa kwa mfano mimi labda harusi yangu mimi jamvi kuanzia saa 4 za usiku hivi pengine mpaka asubuhi. Sasa shughuli kama hizo unakuwa unafanya kazi gani?
Kwanza kama
Saa 4 za usiku mpaka asubuhi, jamvi, maulidi yale.
hii inategemea kujuana kwa watu, sio kwamba guarantee kwamba ni kiasi kadhaa, kwa sababu siku hizi tunaenda na kujuana. Lakini tu nikujibu swali lako moja kwa moja, kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi, hapo nitakwambia 40,000.
40. Haya, kwa pengine saa 3 asubuhi mpaka saa 6.
Ni umo 40, 45, wengine kuanzia asubuhi. Baadhi ya madrasa asubuhi asubuhi mpaka usiku mpaka saa 8, kwa vile kuna shule mbili. Wengine kama mfano madrasa jirani hapa, wao shughuli zao saa 8 wanawake, saa 2 usiku wanaume. Sasa kama shughuli kama ile inakuwa 60,000 ile.
Kwa 30 huku 30 huku.
Ndio.
Na unakuwa unafanya kazi na watu wa madrasa tu au na hata masuala haya pengine labda ubaya ubaya amefanya shughuli yao ukawafungia vifaa au labda ukafungia mabomba shughuli zao, au ni wao watu wa muziki tu?
Unajua kuna mazingira ambayo kwamba ya shughuli kama alivyosema hapo awali, sina matumizi ya Fidek kwa sababu wao wanatumia Fidek yao, hawatumii bomba hizi. Lakini masala ya bomba hizi yanatumika kwenye maulidi, kwenye jamvi. Lakini kwa mfano shughuli ya mnanda huwezi kutumia bomba, lazima utumie Fidek.
Ndio.
Kama madrasa yetu hapo tunatumia vitu viwili, maulidi ya kawaida na Fidek baadaye kama unavyoona.
Na bomba na fideki. Baada usiku tunakuwa tunakuona mnavyofanya maulidi yanakuwa makubwa sana.
Ndio
Labda unawaambia vipi watu waliokuwa hawajui maulidi yenu, maulidi ya kula taini, yani ya Shafaia?
Shafaia.
Kwa sababu maulidi ya Shafaia ni maulidi makubwa sana. Sawa eh? Na yakifanyika maulidi ya Shafaia watu wote wanakuwa wanafunga kwanza. Bana, sasa hivi kuna maulidi ya Shafaia. Kwa sisi kwanza kwa sasa hivi tusifanye maulidi yetu mpaka Shafaia amalize.
Sawa sawa,
Sawa eh? Kwa sababu maulidi yenu ni makubwa, na kwa hii Zanzibar ninyi ndio ambao mnafanya maulidi mwisho na hizi. Kwa sababu mnataka mkushane vyuo vyote mviweke sehemu moja. Kwa sababu nyinyi chuo chenu ni kikubwa na vile vile pia kina jina kubwa sana na kina wanafunzi waliokuwa wakubwa.
Shafaia.
Sawa eh? Sasa sijui watu waliokuwa hawayajui maulidi ya Shafaia, sawa eh? Unawaambia nini ikifika siku ya zamu yenu ya maulidi ya Shafaia? Safari mmefanya mapema sana.
Safari hii tumechelewa.
Mmechelewa pia.
Safari tumechelewa. Tumechelewa sana. Yaani kuna wenzetu wale ambao kwamba wao yani wao ndo wanawahi, wanacherea, basi ndio sisi ndo tumechelewa zaidi.
Nyinyi mmechelewa kuliko ni wanaochelewa zaidi.
Ndio. Labda tofauti na yani hapo kuna taini hapo wale sijui tumewahi sisi, halafu sisi tumewahi, halafu wao wakamalizia.
Kula tainia. Mliwahi nyinyi? Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba kwa sababu maulidi ya Shafaia ni kama Idi siku ile.
Ndio.
Yani hapa pana burudani nyingi sana.
Ndio.
Pana burudani, michezo ya kuigiza. Yani madrasa nyingi wanasubiri hapa. Wao wanafanya shughuli zao, lakini na kama yakichelewa kidogo utasikia chafanya lini, chafanya lini.
Ndio.
Yani watu wamevutiwa sana na hapa, taratibu za hapa.
Shafaia.
Halafu hapa kuna system ambayo tunafanya sisi hapa ni mchanganyiko.
Ndio.
Mchanganyiko, mjumuiko wanawake na wanaume, kama unavyoona stage lile, wanawake wanaume nafanya pamoja, tofauti na wenzetu wanavyofanya.
Ndio. Ndio. Awamu mbili.
Sasa ile taaluma ya hadithi nini sira inaonekana hapa.
Kwa sababu nyinyi mko kizamani mpaka leo na leo.
Kizamani mpaka leo. Na inakuwa part 1 na part 2. Part 1 ni ile ya maulidi ya kawaida, alafu tukija part 2 sasa ndio tunatumia ile Fidek kwa kasida madrasa mbalimbali. Wanakuja hapa ni kama competition kwa siku ile, siku kuu.
Siku hiyo inakuwa siku kuu.
Kikitoa chuo hichi kinakuja hiki, kitoka chuo hichi kinakuja hichi, wanapiga kasida zao, kila mmoja analeta kazi yake pale, tunaisikia na swala lile kwa kweli ndio kujuana kwenye, tunapata faraja sana.
Ndio.
Kwa sababu tunapoona wenzetu wameperform vizuri, basi na sisi tunafanya juu chini tuwakaribie, hata kama hatuwafikii, lakini tunakaribia. Na ndio maana ya mkusanyiko kama ule, ndio tunaita wenzetu kuja kuangalia kama au kushindanishana.
Ndio sasa. Ndio. Sasa katika mpango wa kula sijai kula chakula cha Shafaia.
Huja kitaka
Au cameraman wangu shakula chakula cha Shafaia?
Mimi kwa sasa nilisoma nilikula.
ule
Shafaia ulisoma zamani hiyo.
Mimi nilisoma nilikula. Zamani sana katoroka tangu 2000 huko.
Miaka mingapi mzee? Ina maana mpaka leo hujala chakula cha Shafaia hujala?
Sijala tena mpaka leo.
Baba nyinyi mnakuwa mnakula muda gani? Kwa sababu tunaweza tukakaa tukaduruduru hapa mzee, lakini chakula hatukioni.
Shafaia. Sasa kwani Kwani wewe manake nakukumbuka ulikuja kama mara mbili hapa kurekodi.
Kurekodi nishakuja live mara mbili, lakini sasa chakula sijakipata.
Chakula kinaliwa kabla ya dhuhuri hapa mara nyingi, lakini mara hii tu kuna mambo kidogo ya kiufundi yamechelewa chelewa, yameliwa baada ya swala. Lakini kawaida hapa chakula kinaliwa kabla ya dhuhuri, kabla sala dhuhuri.
Baba, tushtuane mwakani. Mwakani hichi chakula sija kukila hichi. Nitaka je nikitafute hichi.
Kabla sala dhuhuri.
Nikiona watu wanapamba pamba hapa mzee, sio sikai mbali. Tutakuwa tunafanya kipindi hapa hapa. Tutakuwa tuko live sisi kufanya kipindi mpaka uwali tupate. Sasa Mwalimu Ali, uje kukodiwa labda ukafunge mabomba katika msiba.
Naam. Katika msiba mabomba sifikiri kama yatahitajika, ndio kuna msiba. Kwa sababu mabomba maana yake ni sherehe fulani, unafunga mabomba. Sasa kwenye msiba mabomba yatafanya kazi gani labda? Au zile nyiradi zile za nani?
Ndio tunakuuliza wewe kwa sababu kwani tunakwenda katika misiba tunakutana viredio vile vinawekwa pale, watu wanakuwa wanahitimisha. Sasa wewe je, uje kukodiwa katika msiba?
Mimi sijawahi kwa mazingira yale ya msiba kwenda kukodoa kwenda kufunga bomba, sijawahi. Sijawahi sana. Sijawahi.
Lakini kwa mfano ikitokezea
Ikitokezea ndio wameniita nitaenda.
kwa tena kuwafungia fresh.
Ni kazi. Si wameniita, nitaenda na nitakitambua ninachokitaka.
Au vipi?
Siangalii kwa sababu kuna msiba.
Kwa hiyo pesa yako iko pale pale.
Iko pale pale. Si wamekuja, wamejipanga. Nitaenda.
Au vipi? Haya, sasa
Ni kazi yangu, ni ofisi yangu.
Mwimbaji kasida vipi? Siku labda mtu anaachwa. Bana mimi bana leo bana mimi ndo nataka talaka yangu. Sawa, uje kukodiwa labda ukaenda kuimba kusoma kasida ya mtu kuachwa.
Kwa sherehe huko huzuni.
Yani bana mimi bana na furaha leo kwa sababu napata talaka yangu leo.
Sijawahi.
Hujawahi? Hujawahi hata siku moja. Yaani mtu kusherekea ni kusherekea mtu bana toka kuachwa sasa hivi na miaka miwili toka kuachwa sasa akasherekea kuja kukodiwa. Kwenda kumsuta mtu.
Sijakodiwa.
Hujakodiwa. Kwa mfano ikitokezea?
Hautegemea na mazingira yenyewe.
Mimi ndo nakukodi sasa. Bana nataka nikamsute fulani. Sasa mimi nataka nakutakeni nyinyi waimbaji kasida mwende mkanisomee kasida kule za kumsuta mtu.
Madongo ya kumpiga dongo mtu hausi.
Mimi siwezi.
Uwezi. Kwa nini uwezi? Wakati ndo kazi yako.
Ugomvi huo.
Sasa kwani ugomvi wako wewe, ugomvi wao?
Anaweza kumwacha yule ale una lida kukukamata wewe.
Kwa hiyo wewe huwezi. Kwa utakaa mbali nao. Pesa ipo ile pa unaiacha.
Sio swala la pesa. Ndio mwingine angalia swala la pesa, lakini na mazingira yenyewe ambayo unaenda kutafutia ile pesa.
Haya, sasa ili mtu akupate wewe, gharama yako kiasi gani katika harusi yake?
Hutegemea na mazingira.
Akuletee na nini?
Hutegemea mara nyingi sisi tunakuwa maana hatuna vyombo labda. Kama hivyo. Kwa labda mtu kama anataka kufanya sherehe yake, na sherehe ni hizo harusi, birthday zile, akuachwa hapana.
Kuachwa, Kumsuta mtu.
Yaani ni kubwa ni tatu. Harusi, birthday na kushiriki kusupport wenzetu kwenye maulidi. Kitu kama hicho.
Sasa mimi ndo nina birthday wa harusi na kutaka wewe sasa. Kwa mimi nje na kiasi gani nikuchukue?
Utegemea unapokuja, maana yake kama itakuwa unataka kasida labda utungiwe kasida mpya.
Kwani kasida special shilingi ngapi?
Tutakupa gharama zake kasida.
Kasida special shilingi ngapi?
Kasida kwa kujuana, yani kwa kujuana basi inaweza ikafika hata 80,000.
80. Kwa hiyo mimi nakupa shilingi 80,000 kasida yangu naipata.
Unaisubiria tu wewe.
Unaisubiria. Na basi unawaambia kitu gani sasa watu? Kuhusu wewe, yani kama labda mtu anayenihitaji mimi.
Kwa nini hitaji mimi, tupo tunapatikana hapa hapa Kwerekwe.
Hapa maskani.
Mawasiliano zaidi 06 21 29 14 88. Au unakutana na Sheikh Ali hapo. Hiyo ndio namba yangu.
Sheikh Ali huyo kakodiwa katika msiba huyo. Vipi wewe, mbona kama unaimba kasida lakini wewe? Huimbi tena siku hizi?
Siimbi.
Ushaacha? Wewe katika hichi kikundi sasa kama nani?
Mimi sina crew yoyote yani. Nipo tu hapa maskani.
Lakini si unaswalisha pale?
Swalisha? Tukezee yani hapa na imamu pale na swalisha.
Basi tulia. Hutuba ya Ijumaa kuna siku kama nilikuwa unatoa pale mzee. Hivi siku yako ya mwanzo kutoa hutuba ya Ijumaa ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri tu.
Si kweli.
Kweli nilijisikia vizuri tu, maana ndo nimekabidhiwa mikoba pale na shehe.
Na shehe. Kwa nyinyi kama nyinyi ambao mnatoa hutuba pale mkoa ngapi?
Wengi tu hapo, mwalimu mwenyewe anaweza.
Kwa mfano kama siku gani ambao mwalimu kakuachia hutuba hii tunga wewe?
Hajawahi.
Hajawahi. Kwa ikitokezea akikuachia bana hutuba hii leo tunga wewe.
Haitokezei maanake mwenyewe
Itatokezea. Anaweza kaa hayupo mwalimu.
Hayupo tena, ndo tunakuwa tunachukua tu zile hotuba tunakuwa tunapewa, ndo zinapangwa na viongozi wenyewe huko. Na kwa tayari zishaandaliwa.
Sasa sisi tunakuachia wewe utunge hotuba yako wewe. Alafu Ijumaa sisi tunaihitaji wewe hotuba.
Bado sijaona uzoefu.
Tukupe siku ngapi sasa? Au miezi mingapi tukupe ili uweze kuitunga hotuba?
Miezi haitochukua, lakini ndo ninahitaji muda jambo kama hili.
Lakini kuswalisha fresh. Sasa siku ya mwanzo ndo unawatizama waumini pale, alafu ndo mtoaji wa hotuba. Sasa miguu yako ilikuwa na kama ulikuwa unatetemeka fulani hivi.
Sio kama unatetemeka, unatetemeka sasa.
Ulikosea mara ngapi?
Unapokosea unakuwa hujijui time nyingine, maana pale ndio upo kwenye Unajikuta ushasema.
unajikuta ushasema tu. Haya bana. Kwa hiyo basi poa, sisi tunaenda tu hivi ubaya ubaya pale. Oya ubaya ubaya pale kamera pale. Tukija tukimpa mtu kamera tumtizame, sijui tuna tunaangalia kamera mimi nipiga hivi hatumuoni. Kwa hiyo mwalimu Ali, huyu jamaa huyo unasikia ndo producer lakini hataki kusoma, hataki kuongea. Bwana mkubwa, chejio ndugu yangu tunatafuta sote. Sasa wewe chejio chako kinakufanya mpaka uwe bubu vipi?
Sio bubu. Hamna. Leo kidogo ile.
Leo umefunga au vipi?
Leo tumefunga.
Umefunga? Ukafunge mwanamke umewajuzi ukafunge. Hata mimi sifunge. Wewe mwanamke ni wajuzi alafu mfunge. Haya poa, tunaelekea pale.
Salehe.
Vipi?
Nasikia mbuzi ananiita Salehe.
Kwa tunakwenda wapi? Tunakwenda pale. Bi harusi mambo. Ujambo wewe? Wewe boda boda rafiki yangu wewe, mimi nataka mpige story na wewe vipi sasa? Mambo gani? Wewe boda boda wapi kwanza? Kwerekwe sehemu gani?
Mimi? Makaburini.
Makaburini? Mbona makaburini wako wengi sana pale? Mbona kila boda boda tunamuona pale anatokea makaburini vipi?
Sio wengi pale, tupo wachache tu mbona.
Mko wachache? Jina lako nani?
Sio wengi sana. Jina langu? Muhammad.
Muhammad. Kwa hiyo uko pale muda miaka mingapi sasa kutoka kwanza?
Pale 20
Miaka mingi.
Kama kuanzia kuanzia mwaka 2020 mpaka leo.
2020 miaka 6 sasa.
Miaka 6 hiyo.
Miaka 6. Ushajenga basi. Ushajenga tayari. Miaka 6 rafiki yangu kupiga boda boda alafu una kitu basi.
Kujenga sijajenga bado.
Unapanga.
Kujenga sijajenga. Na kupanga sijapanga.
Unakaa nyumbani.
Nipo home tu.
Lakini ushaoa.
Inshallah.
Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Watoto wawili. Sasa sikiliza, kwa tunasikia kwamba watu wa bodaboda matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume kwa sana. Tatizo kitu gani sasa?
Sijasikia mimi.
Sijasikia. Lakini ndio watu wanasema kwamba bodaboda bana matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu muda mwingi mnakuwa mnaendesha bodaboda, hamtembei kwa miguu yenu, hamfanyi mazoezi.
zinapelekea
Hamtumii matunda, hamnywi maji kwa sana, hamnywi maji kwa wingi. Hivi kwa siku hasa kunywa maji mara ngapi?
Mimi maji nakunywa kwa sababu mimi mazoezi nafanya.
Mazoezi unafanya? Muda gani?
Mimi mazoezi nafanya jioni.
Jioni, asubuhi? Jioni.
Siku nyingine naingia mazoezi ya mpira, siku nyingine naingia jimu, kwa hiyo maji nakunywa.
Sasa matatizo gani ambayo uko nayo ya kiafya labda? Ukiachana na matatizo yako mengine.
Nini? Mpaka sasa hivi alhamdulillah naona sina shida.
Mambo yetu fresh Au ndio mtu wa mazoezi?
sana.
Sasa Sasa mbona sasa wao hao waliokuwa hawana muda wa kufanya mazoezi wao wanafanya kazi gani na nyinyi ambao mnapata muda wa kufanya mazoezi mnafanya?
niko vizuri nashukuru alhamdulillah. Unajua kila kitu ni kujipangilia. Tayari. Unaweza ukasema kwamba yani naweza nikasema mwenzangu pengine yeye anaendekeza sana kazi. Tayari. Wakati alitakiwa ajipangie kwamba mimi madamu natoka saa 12 mathalan. Na maana mimi saa 12 mpaka saa 10 muda huu mimi nitaenda zangu. Yani nitafanya kazi saa 12 mpaka saa 10.
Ikifika saa 10 nitatumia kwa lisali moja kufanya mazoezi. Alafu atakaporudi atajitizama tena, bwana naendelea na kazi mpaka saa 3, saa 4 au kwa hali ilivyo sasa hivi napumzika. Nitaendelea tena kesho. Yaani hayo mambo ni ya kujipangilia.
Kujipangilia.
Kwa sababu mfano mdogo hata mimi pale kijiweni kuna baadhi ya watu inakuwa tunakaa pia tunasema kwamba mtu unaweza ukafanya kazi kwa muda fulani mpaka muda fulani, kwenda zako ukanini ukafanya mazoezi, lakini sometimes unakuta mtu pengine kutokana na majukumu yake pia inamuia vigumu yani kupata ule muda akafanya mazoezi. Maana yake kwamba pengine mahitaji ana familia kubwa ukiangalia, alafu ukitizama pengine muda ambao anafanya kazi unakuwa ni mdogo, na ukiangalia sasa hivi pia pengine uchumi umeshuka kwenye bodaboda, maana zipo nyingi sasa hivi. Unaona, unaweza ukaona unaweza ukaona tarajia kwa bwana mimi na abiria wangu watano mfano ilikuwa wa uhakika kwamba hawa wanapata 20,000 au lakini kutokana na wingi wa bodaboda sasa hivi imekuwa imepungua, yani manake pengine yule ambaye ulikuwa unamchukua ana mdogo wake tayari ana bodaboda, ushaona.
Picha iko vizuri kwa? Ana boda boda.
Kwa hiyo unakuta hali inakwenda kama hivyo, mpenzi wake ana bodaboda.
Mpenzi wake ana boda boda.
Kwa hiyo
Lakini sasa boda boda sasa hivi pesa zao hazikai sana kutokana kwa sababu mnahonga sana. Mna mademu wengi nyinyi.
kweli kuna watu wanahonga sana,
Mnahonga wazee. Ndio maana kwa pesa zenu za hazitoshi.
hazitoshi
Kwa sababu ya kuhonga.
kwa sababu ya kuhonga.
Kwa hiyo uko razi wewe ujiumize masabu muda mrefu kufanya kazi, lakini pesa kuhonga uipate.
Watu wapo wana tabia hiyo, lakini mimi naona ni kutojitambua tu.
Na wewe humo.
Mimi simo na mimi baba, mimi hakuna kitu ambacho nakizingatia sana, familia kwanza.
Familia. Na huyu ni mhonga pia familia tena, tunataka muingize mke wa pili.
Wengine tatizo sasa hivi hakuna uoaji. Sasa hivi watu bwana vishindo, alafu mtu anakunkula alafu yeye anaondoka.
Mnataka kumkula tu basi. Hatari. Kwa mzee ukishakumkula mzee safari.
Sasa watu wapo hivyo, watu wanaondoka. Alafu pia udanganyifu mwingi, sio wanawake sio wanaume. Yani sote yani tupo hivyo, yani udanganyifu. Sasa unakuta kwa mtu ambaye anajitambua anaona mimi bwana haina haja.
Haya, unaambiwa kwamba mwanamume hata kama atakuwa na mke lakini akose mwanamke wa nje.
Acha nishughulikie.
Vipi wewe?
Mimi sina.
Boda boda lakini.
Serious nakwambia, mimi sina.
Baba, eti cameraman kweli huyu?
Mimi sina na kama unataka kufanya tathmini, fanya upelelezi pale kijiweni kwamba mwanamke fulani namwona, alafu hebu tafiti yani huyu ushai kukutongoza, ushai kwenda naye, ushai kuwa naye labda na nini, fanya tafiti.
Ona. Kwa tufanye utafiti.
Wewe fanya.
Tukikukuta naye tukubie jiwe.
Sio nikutana na abiria, ngoja sio abiria. Maana kuja unaweza kuja ukanikuta mpakia abiria ukaja ukaona nini?
Au pengine umempakia mama.
Wewe demu wake yule ukaja ukanibia mdonga.
Sasa kuna hii nyingine wanasema kwamba kwa nini sasa bodaboda hawapendi kuwapakia wake zao?
Boda boda.
Kwa nini hawapendi kuwapakia wake zao? Yaani mfano wewe bodaboda, yaani sio mfano wewe bodaboda. Kwa nini hupendi kumpakia mkeo?
Hilo sina hakika, lakini kwa kulifikiria kwa haraka haraka, kwa uoni wangu mimi uliokuwa dhaifu, unaweza ukakuta mtu kama huyo ni mtu wa wanawake. Kwa hiyo ana hofu labda mimi nikimpakia mke wangu hapa sasa hivi nikikutana na nani mazali naenda wapi na kati za pale nitakuja kwa kipengele. Nikija nikikutana na mwana, inawezekana ikawa sababu ni hizo, lakini
Kwa hiyo uko razi mzee mkeo umpe pesa ya bodaboda wakati mwenyewe bodaboda.
mimi sifanyi hivyo. Au wengine kama wanafanya itakuwa ndo
Au wewe unampakia?
mie sana.
Unampakia?
Aha. Mimi nampakia tena na nitafurahi sana.
Kweli? Hii video ataiona shemegi? Ataiona eh? Haya, kwa hiyo unamwambia nini shemegi sasa?
Mke wangu mimi bwana namwambia nampenda sana.
Jamaa ajifanya Sharukani wewe.
Sana.
Haya bana. Kama unampenda basi sawa, ashakusikia. Kwa basi tutaipakia hii ya video kupitia akaunti ya Adil TV. Kwa utaiona video baadaye katika akaunti ya Adil TV, unaweza ukasearch baadaye video YouTube.
Hadi TV. YouTube yoyo.
Kwa utaiona.
Hamna shida.
Au vipi?
Tuko ubaya ubaya sasa huku anatukamatiana ni kamera na wewe uingie katika video. Au tutapata huku huku. Tutapata huku huku. Ipo unaniona hapo eh?
Namuona mzee Simba atatoka leo.
Tuko vipi Simba? Asalamu alaykum.
Mzee vipi?
Leo tunaweza tukatoka. Leo tunatoka mwanangu.
Natoka.
Tunatoka mwanangu.
Unategemea ngapi kufunga leo?
Mbili tu.
Mbili.
Basi.
Waarabu lakini wale.
Waarabu kwani jana Yanga mwenyewe jana mfanya kosa. Unaona mwacha Pacome nje, sijui nani unaingiza wachezaji wageni wakina Okero.
Kosa gani?
Hawajawa muunganiko wale.
Ukafanya ulimbukeni wa kuwaacha wachezaji wake na kuingiza wachezaji wa kigeni.
Kocha ndio alifanya kosa. Kosa la kocha. Na wewe wa kwetu leo akifanya kosa tu tunapigwa.
Sasa labda timu yani mechi yani nchi za wenzetu wanakuwa wana kikundi maalum ambacho kinaenda kushurutisha timu, mchezaji huyu na mchezaji huyu tunamtaka. Sasa nyinyi hapa Tanzania
Tanzania ule mchezo ndio mbaya. Kwa sababu gani? Hapa unakuja kusajili, kwa mfano umesajili timu. Ile timu utakaposajili ile timu umeisajili pap. Sawa? Ile timu inasajiliwa na viongozi, kila kiongozi mla na watu wake na ana force ili waingie kufanya kucheza watu wake.
Watu wake.
Ndio hiyo ambayo inayotuangusha. Lakini sisi Waarabu walishatuzidi. Wanasajiliwa na timu.
Ndio sasa.
Unaona? Sasa inakuwa ni timu ambayo ni watu wa timu.
Ndio wanaosema sisi tunamtaka huyu, tunamtaka huyu.
Sio? Na
Vipi picha uipate uzuri ya?
Hapo
kocha ndio ana result kubwa sana na ligi wenzetu. Unaona?
Ndio sasa.
Hasa ukija kuangalia kwa mfano kama sisi huku kocha wanamweka pembeni, Mangungu na watu wake, nani na watu wake.
Na nasikia huu mchezo mkishindwa mnakuwa wanatoka eh?
wanatoka.
Wanatoka vipi?
Ha?
Na uhakika kwamba utaendelea leo?
Leo
Kwa mbili hizo.
mbili.
Sisi tabiri mbili. Kwa hiyo mpira unaangalia wapi?
Mpira nitaangalia kule kule nyumbani Nyarugusu.
Nyumbani. Sasa kwa nini pale pana maskani ya Yanga na Simba kule
Ni mwanachama pale.
wameahidi pale, unajua kama leo kuna zifa leo.
Leo.
Ushapata habari?
Nafahamu sana.
Basi pale leo tumekwenda tumeambiwa kule leo pana zifa, pashanunuliwa maji, pashanunuliwa na vyakula, alafu vile vile pia kutatoka na pesa pale.
Naweza nikaenda kwa sababu Nyarugusu ni karibu, naweza nikaenda saa 1 mpaka saa almost mpaka saa 3.
Sasa
Sitakuwa tayari.
Sasa pale tumeambiwa pale ikifika saa 1 pale pana zifa inatolewa pale kwa washabiki wa Simba, na vile vile pia wameambiwa pale Yanga katika tawi lao wasiweshe TV wakaangalie Yanga, wakaangalie Simba.
Wale tunawaita kama walivyotuita wenyewe jana.
Ndio sasa.
Tukaenda kwa mashabiki.
Mkaenda kuwashabikia.
Lakini aliyetuuzi ni mtu huyu kocha.
Nani yule?
Yule kocha wa Yanga aliuzi sana jana watu. Hata ukiangalia washabiki kwa sababu wewe Pacome ni moyo wa Yanga, ni roho ya Yanga.
Ndio.
Lakini wachezaji wote wale amewaacha wale mashuhuri ambao walikuwa wanampa matokeo. Sasa ama ameweka wachezaji wageni akafikiri kwa kwamba anacheza na nani na Mashujaa. Wale ni mafarao wale. Ndio hivyo. Karibu sana jioni.
Haya basi tutakaribia hapo tuangalie.
Haina shida.
Nyie vipi wazee? Mshikeni basi.
Tumekuja kuangalia
Kuangalia nini? Kwa nini jina lako nani?
Warda.
Warda. Darasa la ngapi unasoma?
La sita.
La sita. Hebu wewe darasa la ngapi? La sita. Hivi kwa mfano labda mtu kaandika baba, kinyume cha nini? Kinyume cha baba nini? Kwani kaka kinyume chake ni nini? Kwani tukimuondosha kaka tunamweka tunampata nani hapo?
Dada.
Dada eh? Tukimuondosha baba, mama.
Mama.
Kwani kati ya nyinyi sasa mama yenu na baba yenu nani mnampenda sana?
Mama. Mama.
Kwa nini unampenda sana mama?
Yeye ndo anaye ananilea.
Ndio anakulea. Kwa baba yako hakulei wewe.
Ananilea.
Sasa kwa nini unampenda mama kuliko ni baba?
Ndo nampenda.
Kwa nini? Kwa nini sasa unampenda sana baba yako kuliko ni mama? Yaani unampenda sana mama kuliko baba? Nipe sababu mbili nzuri ambazo zinakufanya kwamba wewe kweli unampenda mama yako. Kwa nini?
Kwa hiyo mama yeye anatafuta chejio, anakupikieni, anakupeni pesa za skuli, pesa za chuoni, anakununulieni nguo mama, anchota maji. Kwa baba yako anafanya kazi?
Anatafuta na yeye pesa, anatafuta pesa na anampa mama, ananunulia vitu.
Anatafuta nini? Mawe. Sasa kwani sasa usimpende baba kuliko ni mama?
Ndo nampenda mama.
Oh jamaa. Sasa hizi pesa anzipata wapi mama? Eh? Inaonyesha nyie hamtupendi nyie. Nyie hamtupendi. Ah, hatupendi hawa. Ah, hamtupendi. Haya, mpenda huyu mwenzako. Wewe unampenda nani kati ya baba na mama?
Mama.
Nyote nyie mnampenda mama. Wewe baba mwingine makatili.
Baba wengine makatili. Baba na mama. Ndio.
Haya, ukatili wake nini baba yako?
Anatutelekeza.
Kasha kutelekezeni wewe? Baba yako anataka kutelekeza?
Baba wengine.
Baba na mama wengine hivyo hivyo anatutupa.
Ehe.
Mama wengine anatuzaa alafu anatutupa.
Ehe, wanatuta kumasinki.
Sasa mbona wewe humchukii mama? Unamchukia baba tu.
Sasa kama namchukia simpendi.
Nyinyi inaonyesha mama zenu nyie wanakuambieni kwamba nyinyi msitupende nyie.
Shawambia hao bora baba na mama.
Umeona? Inaonyesha nyinyi mnakuwa mnafundishwa na mama zenu kwamba msiwapende baba eh? Kwa nini sasa hamtupendi sisi baba?
Tunawapenda.
Hamtupendi. Kwani sasa subiri, nikuulize swali. Kwani wewe ukiamka jambo la kwanza nyumbani unaenda kumwamkia nani mwanzo?
Baba.
Kwa sababu unataka pesa ya skuli.
Ndio.
Ehe,
Sasa nikaenda kwa mama hata na mimi sina. Sina baba yako.
haya. Jumamosi na Jumapili unaenda kumwamkia nani mwanzo?
Mama.
Ah! Kwa Jumamosi na Jumapili mama.
Ehe.
Jumatatu mpaka Ijumaa baba.
Ehe.
Kwa sababu Jumamosi na Jumapili mama hakuna pesa ya skuli. Oh jamaa wanangu hatupendi hawa.